Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itawasaidia kikamilifu wanaoishi kaskazini mwa Kenya ili kuboresha maisha yao. Gachagua pia amesema kuwa mkoa huo una uwezo mwingi unaohitaji kutumika kwa manufaa ya wenyeji wa nchi kwa jumla. Phoebe Wang'ombe na taarifa kamili.
Gachagua amesema kuwa serikali itaendelea kuunga mkono mipango ambayo ni ya kuboresha maisha ya Wakenya ambao wanaishi kaskazini mwa nchi. Akizungumza hii leo katika kaunti ya Nairobi wakati wa jukwaa la ushauri la maeneo ya kaskazini mashariki, Gachagua ameelezea kuwa serikali kupitia kwa Benki Kuu tayari imeanza miradi ya maendeleo ya maeneo hayo.
Northern Kenya region has vast lands that can produce enough food for consumption by the people of Kenya and have surplus for export. I therefore want to really, really welcome the World Bank support, and I want to urge the leadership here to work day and night with the World Bank so that we have serious interventions.
Aidha, mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi ameahidi mjumbe wa Umoja wa Ulaya kuwa kila shilingi kutoka kwa ruzuku ya Umoja wa Ulaya inayoelekezwa kwenye usimamizi wa athari za ukame itatumika kwa busara. Musalia amesisitiza manufaa ya kuendelea kuunga mkono taifa katika juhudi za dhibiti ukame.
Will also ensure that additional funds are used prudently, that these funds are used prudently.
Mudavadi aliendelea kueleza mipango ambayo inatekelezwa ili kuboresha utayarishaji wa ukame nchini.
We are therefore taking proactive action to put in place long-term measures that will address the challenges posed by cyclic droughts.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Phoebe Wang'ombe.